Wakazi wa Mwele Kisurutini eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi wapigia debe mradi wa Mwele Pefa Church Child Development Center wakidai kwamba mradi huo umewasaidia pakubwa kujikimu kimaisha. Kiongozi wa mradi huo Bi Jennifer Mokio asema kuwa mradi huo wa kutengeneza mifuko ya shule na mingineyo umesaidia sana vijana pamoja na wazazi katika eneo hilo.
Katika senta hii tuko na skills nyingi, vijana na wazazi wanaendelea kujifundisha kwa madhumuni ya kujitafutia pesa, kwa madhumuni ya kusaidia wazazi pamoja na watoto au familia kwa jumla. Mojawapo ya hizi miradi ama hizi skills ambazo tuko nazo hapa ni huu mradi wa kutengeneza bags. Bag making ni skill ambayo haikuanza kitambo, lakini ambayo imekuwa very robust. Vijana pamoja na wazazi wanaendelea kutengeneza bags, school bags, traveling bags, handbags and all other kinds of bags. Na madhumuni ya hii ni kuhakikisha kwamba watoto wetu, community, wazazi pamoja na wadau wengine wanaweza kununua na kupata bags za kusafiria, za watoto kuendea shuleni, vijana kuendea college na madhumuni mbalimbali. Nataka kuinua wazazi wetu wakapate njia ya kupata fedha, fedha hizi wakaweze kusaidia familia zao. Vijana wakaweze pia kupata fedha, waweze kujisaidia wao mahitaji yao na hata kujisomesha na kulipia karo za shule kwa colleges na universities.
Aidha, Bi Jennifer amehoji kuwa mradi huo ni mradi pekee katika eneo bunge la Rabai, hivyo basi wananuia ustawi wa soko la bidhaa hizo ndani na nje ya kaunti ya Kilifi.
Huu mradi pia ukiwa ndio peke yake katika eneo hili la Rabai, tunatazamia kwamba sisi ndio peke yetu tutakuwa tukiuza bags katika sub county hii na hata kufikia kaunti yote ya Kilifi na hata nje ya Kilifi County. Ni mradi ambao tunanuia kwamba baada ya muda mfupi itakuwa ni kampuni kubwa, kampuni ya kutajika katika kaunti hii na katika nchi yote na hata nje ya nchi kwa ujumla.
Kwa upande wake Samidena ambaye ni mnufaika katika mradi huo adai kuwa ujuzi wa kushona mifuko hiyo haukuwepo toka awali katika eneo bunge la Rabai, hivyo basi umewanufaisha pakubwa.
Kushona mabagi kumetusaidia, na huu ni ujuzi ambao hapa Rabai kwa kweli haujapatikana wala kuonekana. Hii ndo senta ya kwanza kuanza huu mradi huu, na kiukweli ni mradi wenye manufaa kwa sababu kupitia huu mradi pia tuweza tana suruali zenye zimetumika pia kutengenezea mabagi yatusaidia kwa sababu imetuequip na hizi skills. Kiukweli pia soko liko juu kwa sababu wanafunzi kila mwaka lazima kuna wanafunzi wenye wanaenda form 1, na pia mabagi yanatakikana kwa sababu wanafunzi ni wengi, na twashukuru kwa kila kitu ambacho mradi huu umetuletea, na twanuia kupanuka zaidi na pia kuendelea zaidi.
Dibora Nzazi ni mkufunzi wa wanaojifunza kushona katika mradi huo na anadhamiria kuimarika kwa kampuni na soko la bidhaa zinazotengenezwa.
Mi ndio mwalimu wao wa kushona bags. Nilianza kusomea fashion and design, then nikaamua kutengeneza mambo na leatherwork. Nilianza kutengeneza bags, nikaona hizo bags haiwezi, si skill moja yenye inaweza nitoshea kwa maisha yangu, nikabidi nitengeneze viatu. So natengeneza bags, viatu, folders tofauti tofauti. So hapa mi ni kama mwalimu wao, mimi ndio nawafundisha kutengeneza hizi bags. Ni matumaini yangu kuwa hii kampuni itakuwa kubwa kwa sababu kwa side ya Kilifi ni kama hii kampuni ndio kampuni ya kwanza kutengeneza ama kutoa hiyo wazo la kufanya bag making. So karibuni, kuna bags tofauti tofauti, kuko na bags za shule, kuko na laptop bag, kuko na traveling bag. Yaani kila bag yenye wewe unataka unaweza order na ukatengenezewa bag. Bei ziko tofauti tofauti kwa sababu ya design ya bag na sizes of bag. So ana bei ni nzuri sana na ni bei ya kuongea. Ukitaka pia kuzungumza nasi, unaweza kutumia ama tunaweza kutumia link ama tu card ama ukatutafuta online ama kwa internet.
Nikiripotia runinga Fix kutoka eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Raymond Muru.
FIXTV, we can fix it.